Na tusalie huko Nyeri na taarifa tofauti kidogo. Upanuzi wa biashara na kuongezeka kwa mapato ni miongoni mwa ishara nzuri kwa biashara yoyote. Mkulima mmoja wa malenge kutoka kaunti hiyo ya Nyeri anashuhudia haya na sasa anatengeza mafuta kutoka kwa mbegu za malenge yaliyokaushwa. Dennis Otieno anatuonyesha mengi kuhusu hayo kwenye makala ya Kilimo Biashara.
Kwa miaka mingi, mmea wa malenge umekisiwa na wengi kama chakula cha wachochole. Hata hivyo, kwa mkulima David Kimondo, mmea huu ndio kiini cha utajiri wake katika eneo la Mweiga, kaunti ya Nyeri. Tunakutana naye akiwa tayari kutengeneza mafuta kutoka kwa mbegu ya malenge iliyokaushwa. Ndiyo kazi amefanya kwa miezi 10 sasa. Baada ya kupanda mmea wa malenge kwa zaidi ya miaka 5, David aliamua kupanua kilimo chake.
Kile kitu kilivutia, kitu cha kwanza ni chakula ambacho hakiharibiki. Ya pili, watu ni wagonjwa. Kama nilivyokuambia, tumekuwa kama watu wanatembea. Unaona mwanaume anatembea, lakini akikwambia shida zake ndio utashangaa. Na hapo ndio nilikuja kugundua dawa ziko katika mashamba yetu.
David alianzisha kazi hii na shilingi 30,000 baada ya kujihamasisha kuhusu malenge kwenye mtandao na kuhudhuria baadhi ya maonyesho ya kilimo yaliyoandaliwa humu nchini. Aidha, David ana shamba kadhaa katika kaunti ya Nyeri. Hata hivyo, yeye hununua mbegu ya malenge kutoka kwa wakulima wengine kwani hawezi kuzalisha mbegu za kutosha peke yake.
Kitu cha kwanza ni shamba nzuri ambayo iko na rutuba na maji. Ya pili ni mbegu ya standard. Hizo utapata kwa Agrovet, zile mbegu standard kama zile mbegu za kutoka Israel ambazo zinaweza kuzaa malenge kubwa na kutoa mbegu nyingi. Bas ukipanda vizuri, ambayo utawashanisha kama mita 1 kutoka shimo mpaka lingine, utakuwa hiyo shamba itakupatia kama malenge 1500 mpaka 2000 malenge moja moja, na hiyo ni pesa nyingi sana.
Baada ya kuvuna malenge, David hukusanya mbegu na baadaye huyakausha kwa siku moja au mbili kulingana na unyevu. Baadaye mbegu hizo huletwa kwenye mashine hii na mafuta kutengenezwa. Kwa siku, David hufanikiwa kutengeneza lita 10 ya mafuta ya malenge, huku akiuza lita moja kwa kati ya shilingi 1,000 na shilingi 1,500. Kimsingi, David anatumia manufaa ya mafuta hii kuvutia wateja wake.
Malenge ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutibu. Kitu ya kwanza low libido, ugonjwa hii wa saratani ya prostate, hakuna dawa ingine inajulikana.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.